Nataka kuongea na mtu anaitwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, jana tuliona ukiongea kwa bunge. Gachagua alikuwa amepanga magoons waende waue mamako na babako ama wawachomee kwa nyumba. Hiyo ni mzuri wewe kulilia watoto wazazi wako. Lakini Baba Ojwang, Baba Boniface, hao ni nani anawalilia? Kwa hivyo wewe unajua kwenye kukishapangwa njama fulani imepangwa, wewe unajuaga zaidi, unajuaga haraka sana kuliko ya wazazi wengine wote. Hivyo ulisema Gachagua ndio alipanga ati magoons waende wachomee mamako na babako kwa nyumba. Mbona hizi zingine uambiagi hawa wazazi wengine fulani na fulani wanapanga kuua majaizi kwa barabara? Lakini ya kwenyu ama ya kwako unalilia zaidi. So hakuna mtu apendi mtoto wake ama mzazi wake kama wewe vile unalilia wazazi wako. Hata hao wengine wanalilia watoto wao na wanapenda wazazi wao. Lakini wewe inaonekana hao wazazi wako ndio wa maana kuliko ya hao wengine. Kimani Ichung'wah, wacha nikuambie. Mimi nakuambia wewe kwa hii serikali uko mahali pabaya sana. Na wewe sikudanganyi, wewe kisiasa utakwisha kabisa na usaulike kabisa. Juu Kimani Ichung'wah wewe ndio unatuma mpaka magoons wakuje waharibu vitu za watu huku Nairobi. Ndio kusemekane ni Gachagua ameharibu hizo vitu. Huh? Kama hii maandamano ilikuwaga town, wale walikuwa kwa barabara ndio walikuwa wanakunywa matia gas na kupigwa marisasi. Na wale walikuwa wanaingia kwa maduka, wanatoka mpaka na ma TV na mafriji. Au hakuna mtu hata mmoja tulisikia ameuliwa. Lakini wale watu walikuwa kwa barabara na maji na bendera au majaizi, au ndio tulikuwa tunasikia wanauliwa. Mbona siku hiyo ukusimama useme wale watu wanatumana ni kina fulani na fulani na fulani ndio wanatuma vijana wakuje wauliwe? Lakini kwa wazazi wako unajua Gachagua ndiye ametumana. Kimani Ichung'wah, uko mahali pabaya sana, sikudanganyi. Uko mahali pabaya. Wewe mkiwa na huyu mama anaitwa Cecily Mbarire, juu katika magavana wote wa Central, huyo Cecily Mbarire ndio tumesikia akikashifu Gachagua na kutusi Gachagua. Ati Gachagua ndio ametuma magoons wakuje waharibu vitu huko kwao Embu. Mbarire hata huko mahali pabaya, hata wewe ni one term, sikudanganyi, hata wewe unaenda one term. Mbarire wewe unakuwa na mdomo. Na watu wa Central hawa mama muwachunge sana. Atumia niyo magatwikia irima. Mwaga gwicunga nao. Msipojichunga na hawa mama. Hawa mama wana mdomo sana. Wewe mwenyewe mlisikiaga wa Muratha vile alisemaga. Ati askari huwezi kuja kumtupia mawe akiwa na bunduki. Na wa Muratha akasema na mdomo yake. Unataka afanye aje? Si ni shoot. Wa Muratha. Hiyo mambo uliongeaga. Sasa watu ndio wameanza kushutiwa. Na nikiotoa kula Central, hawa mama mjichunge nao, hawa mnachagua Central. Mjue ni nani mnachagua na ako saidi gani? Sasa majaizi walikufa. Lakini wale watu walikuwa naiba vitu, hakuna mtu hata mmoja tuliona amekufa. So hiyo game watu wanaijua tena zaidi. Na hiyo ni kitu ilikuwa inaeleweka. Kurudi mtu kama Murkomen aseme mtu akitembea kando ya polisi apigwe risasi. Sasa nimekuta mama mwingine na baba mwingine wamenyang'anywa simu. Wanaogopa kwenda police station kuripoti. Juu kulisemekana ule ataonekana kando ya kituo ya police station, akienda police station apigwe risasi. Sasa wamesema sasa waache waachie tu Mungu. Sasa hata mimi sasa ukininyang'anya, mimi hakuna vile nitapeleka kesi police station. Nitaenda huko labda niuliwe. Nitadili na wewe kiwewe. Juu sasa kama Murkomen amesema ukionekana kando ya police station upigwe risasi. So ni kuonekana sasa watu wakinyang'anywa ama tukiibiwa, hakuna vile tutakuwa tunaenda kuripoti police station. Juu unaweza enda hata hapo askari akuchukie tu kisura, akupiga risasi. Hiyo ni mambo kutoka kwa Murkomen mwenyewe na mdomo yake. So Wakenya, hii serikali tusipojichunga nayo, sisi wote wacha tuseme one term. Tusiangalie kabila hii ama kabila hii. Tupe mtu mwingine hii serikali tuitoe kabisa. Hii serikali ina kiburi na kujipiga kifua na kufanya mambo vile wanataka. Watoto mnawauliza nini? Mnaua vijana kwa nini? Kweli majela zinapelekagwa watu gani? Ama majela siku hizi mnapelekaga mapasta na wale watu wameokoka. Si ni criminals ndio wanafaa wapelekwe jela, lakini si kuua vijana. Lakini chimo yenu iko jikoni. Tutadili na nyinyi kisasa bila kuogopa kitu yoyote.
Na mimi nataka niambie rais wa Kenya William Ruto, sababu wewe William Ruto wewe ni rais wa Kenya. Stay away from Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah atakuharibia hii serikali yako. Mimi nakwambia William Ruto. Na utachukiwa na utachukiwa zaidi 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 sababu ya hiyo mdomo ya Kimani Ichung'wah.
Hata utofauti kati ya William Ruto na Rigathi Gachagua, mtu mwenye alileta ni Kimani Ichung'wah. Eh? Uliona jana kwake Kikuyu venye kulikaa? Uliona venye watu walichoma matingatinga huko wakachoma mpaka ofisi yake sijui wakachoma mpaka nini? William Ruto, stay away from Kimani Ichung'wah. Unajua Kimani Ichung'wah ni kama mama mchawi. Kimani Ichung'wah ni kama ile shetani inatumangwa ikuje iharibu uongozi wako ama ikuje iharibu maisha yako. William Ruto, stay away from Kimani Ichung'wah. Na mimi nakwambia ukweli ya Mungu. William Ruto, stay away from Kimani Ichung'wah. Na nishai kuambia tena William Ruto, wewe ni rais wa Kenya. Na watu walikupenda sana 2022. Lakini hii mdomo ya Kimani Ichung'wah hapa pale, stay away. Na Kimani Ichung'wah ni mtu unafaa uangalie sana mienendo yake, matamshi yake venye anaongea. William Ruto, stay away from Kimani Ichung'wah. Na nimekwambia tena na tena, rais wa Kenya William Ruto, stay away from Kimani Ichung'wah. Hiyo ni pepo ya mwanaume. Mimi nakwambia ukweli, hakuna mtu anachukiwa hii Kenya kama Kimani Ichung'wah. Na ng'ombe ingine inaitwa Karuma. Stay away William Ruto, stay away. Kaa mbali bro. Kimani Ichung'wah atakumalizia hii Kenya itaisha. Akijifanya rafiki yako hapo. Ha. Ah. Zaidi zaidi. Sababu ya hiyo mdomo ya Kimani Ichung'wah. Hata utofauti kati ya William Ruto na Rigathi Gachagua, mtu mwenye alileta ni Kimani Ichung'wah. Eh? Uliona jana kwake Kikuyu venye kulikaa? Uliona venye watu walichoma matingatinga huko wakachoma mpaka ofisi yake sijui wakachoma mpaka nini? William Ruto, stay away from Kimani Ichung'wah. Unajua Kimani Ichung'wah ni kama mama mchawi. Kimani Ichung'wah ni kama ile shetani inatumangwa ikuje iharibu uongozi wako ama ikuje iharibu maisha yako. William Ruto, stay away from Kimani Ichung'wah. Na mimi nakwambia ukweli ya Mungu. William Ruto, stay away from Kimani Ichung'wah. Na nishai kuambia tena William Ruto, wewe ni rais wa Kenya. Na watu walikupenda sana 2022. Lakini hii mdomo ya Kimani Ichung'wah hapa pale, stay away. Na Kimani Ichung'wah ni mtu unafaa uangalie sana mienendo yake, matamshi yake venye anaongea. William Ruto, stay away from Kimani Ichung'wah. Na nimekwambia tena na tena, rais wa Kenya William Ruto, stay away from Kimani Ichung'wah. Hiyo ni pepo ya mwanaume. Mimi nakwambia ukweli, hakuna mtu anachukiwa hii Kenya kama Kimani Ichung'wah. Na ng'ombe ingine inaitwa Karuma. Stay away William Ruto, stay away. Kaa mbali bro. Kimani Ichung'wah atakumalizia hii Kenya itaisha. Akijifanya rafiki yako hapo. Ha. Ah.